Karibu sana ndani ya Msema Chochote. Uko hapa ndani na mimi Msema Chochote mwenyewe. Sasa kuna hiki kitu ambacho ndugu yangu huwa kinani, yani hakileti shangwe kabisa. Kwa mfano, unaweza ukawa mko katika mahusiano, halafu shida imetokea. Shida itakapotokea tu, mara tu shida imetokea. Unajua ndugu zangu, wacha niwaambie, Setani yuko na setani yako riri. Na kule ambako shida imetokea ndani ya nyumba ndio raha ya setani. Manake setani yeye hataki raha iweze kuendelea na hataki ndoa ya amani iweze kufanyika. Sasa pindi tu ameona kuna mambo yameenda mrama, ameona kuna jambo ambalo limetendeka ambalo halijafanyika katika njia inayofaa, hiyo ndiyo raha yake. Akishaona limefanyika, sasa yeye anashangilia mahali yuko. Ile kitu ninataka kusema ninachukia ni pale ambapo jambo kama hilo limetokea, ndio unapata kama kwa mfano tuchukulie ni msichana amepata kijana akicheat. Sasa hapo ndiye anaingilia, anaanza kumwambia, hata hivyo sikuwa nakupenda tangu mwanzo. Hata hivyo unajua unafikiria hata nilikuwa nakaa na wewe, nilikuwa navumilia tu. Unajua wewe hata ulikuwa hivyo, hata hukuwa unajua kulima shamba vizuri, hukuwa unajua kufanya kazi vizuri. Hata huyu mwenye mahali nimeenda ako na pesa ananiliza vizuri, wewe hata hakuna kitu unachoweza. Jameni, si vizuri, na hilo jambo kwangu alileti raha hata kidogo. Manake huyu mwenzako mmekaa na yeye kwa muda mrefu, hata kama ndio watu wote hawawezi kuwa perfect, anaweza akawa akona weakness yake hapa na pale. Weakness kama siko kivyangu nachukulia itakuwa ni heri sasa mko katika hali yenye ni nzuri. Shida ikiwa imetokea ama ukiwa umeona kuna jambo fulani ambalo haliendi vizuri, mwenzako anafanya vibaya, ama kuna kitu hakijakufurahisha katika hiyo ndoa, hapo ndio unastahili kuchukulia immediately, unamwambia mwenzangu, kuna hili jambo ambalo mimi sijaona kama linaenda sawa. Ni nini? Kama ni shamba halimi vizuri, mwambie mimi hapa naona kama haufanyi vizuri. Mnajaribu kutafuta suluhu pamoja, lakini huwezi kujiweka mahali uvumilie eti sasa mpaka shida ikitokea ndo unaanza kumwambia hata hivyo kwanza mimi sikuwa nakupenda, hata hivyo ulikuwa unalima shamba vibaya, hata hivyo ulikuwa unaniharakisha. Wengine niliona anasema hata hivyo ulikuwa unafanya dakika 5 dakika 2 kama jogoo. Si vizuri, si vizuri kabisa. Katika mapenzi inastahili muwe na raha nyinyi nyote, mnajienjoy. Yaani katika familia, wacha kwanza kusema katika mapenzi tu peke yake, mtu anaona ni wakati tuko tu tuna spend time pamoja. No, mkiwa pamoja, mkiwa mko pamoja, maybe kila mmoja ameenda katika shughuli yake hapa na pale, mnastahili kuna ile intimacy inastahili itembee kati yenu nyinyi nyote. Na kama mwenzako umeona kuna kitu fulani ambacho unafaa kupata kutoka kwa mwenzako na hujakipata, ni vizuri ku address that issue. Unamwambia hapana, unajua mimi, na kwa njia ya upole, katika njia ambayo inafaa, si kwenda kumwambia unajua mimi sipendi unapofanya hivi na hivi. Mambo hayafanywi hivyo. Unamwendea polepole. Kama ni wewe mwanadada unataka maybe haki yako ndio unaona upati vizuri, kuna penye time zinafinywa, bwana ndio huyo anaenda kazi mpaka unaona hapa sijashughulikiwa vizuri. Unamwendea ile wakati ametulia vizuri, unamwambia unajua nini? Unamwandalia vizuri, kama ni kachakula katengeneze hapo vizuri, alafu muite mwambie unajua nilikuwa mimi naonelea hivi, kama unaonaje kama hili jambo tunaweza tukafanya hivi. Sasa unamleta katika ile njia yenye unataka. Utapata huyo mwanaume ametulia, amekwambia of course, ulikuwa unaona hivi, haya tuende naro. Na unapata mambo yametengenezeka ndani ya nyumba. Badala uanze kuongea hapa pepe pepe utafanya vizuri, ama unapata mwingine ashatoka hapo ameenda sasa nje kuongea maneno ya nyumba yake huko nje, kuambia watu unajua mimi bwanangu yuko hivi. Ama ukipata ni huyo kijana anatoka nje, huyo mwanaume anasema bibi yangu yuko hivi. Wacha nikuambie, hii dunia iko na wenda wazimu wengi. Unaweza ukadhani Unamtangaza amefanya vibaya, kumbe ndio wengine wamefurahia hilo hilo jambo ambalo unasema ni vibaya, na hapo utakuwa umepea watu wengine tips ya kuja kumchukua huyo mwenzako. Manake jaribu kuangalia hata yale mahusiano ambayo yamevunjika. Unaweza ukapata kuna rafiki ambaye amechukua demu ya rafiki yake. Hayo yote yalifikiaje hapo? Ni ile tu kukuja pamoja mpaka unajua huyu si ni rafiki ya demu wangu. Mnakaa tu pamoja, mnasoeana. Sasa ile wakati mtakuja kukosana tu kidogo, ama hata anaweza akatafutia makosa, manake asa angalia amejua weakness zako ziko wapi, ni wapi umtreat huyo mwenzako vizuri, na mwenzako ataweza kukuambia hapa, mimi ningependa unitreat hivi, ningependa unifanyie hivi. Kama kuna uwezekano, haya wacha tufanye. Hamjaweza kufanya hilo jambo. Mwenzako akishaona hiyo weakness mahali iko, anachukulia hapo hapo na anaweza kufanya mambo mengine kwenda mbele. Ndio unaweza kupata sasa kama mtu ameibiwa, na maanisha ameibiwa, yaani asali imerambwa nje. Haijaweza kurambwa nje na mtu wa mbali, ni mtu wa hapo hapo karibu. Aidha ni rafiki wa huyo bwanake ama wa huyo demu ndiye ameweza kufanya hivyo. Sasa tukichukulia kulinda familia zetu vizuri, tukichukulia kulinda mahusiano yetu vizuri, na kuambia tutafurahia na kujienjoy na huyo ambaye umekaa na yeye. Biblia inatuambia namna gani? Huyo huyo ambaye umempata, huyo ambaye mnaishi na yeye, huyo ndiye Mungu amemlete. Kuna watu wengi huwa wanadisagree, wanasema hapana, hili jambo ni kama haliko sawa, ni kama wewe nilifanya kuangukia tu, ama sijui tulikutana naje na wewe. Jaribu kufikiria ile wakati mara ya kwanza mlikutana na yeye, ulikuwa unamuona namna gani? Mlikuwa mnaishi kivipi? Yaani mapenzi yenu yalikuwa yanakaa aje? Hata kama siku zimesonga mbele, mambo mengi yametendeka, hivyo hivyo ndio unastahili kuangalia lile penzi la kwanza, mrudi huko muweze kuishi katika raha ndani ya mapenzi. Mi napenda sana ninapoona familia ya watu wamekaa pamoja, aidha bibi na bwana wakishatoka pamoja kazini, ama wanafanya kazi tofauti, mwingine ametoka huko, wanakaa kwa nyumba, kuna raha. Lakini nowadays wapi unapata bibi na bwana wakishafika kwa nyumba, kuna wifi hapo, bibi yuko kule mambo yake, bwana na yeye ako kule anafanya kazi zake. Yani unashindwa hata hizi familia zinaelekea wapi eh? Hata kama ni nyinyi mwenye hamjaoana ndio mnaendelea kudate na kufanya mambo yenu ili muweze kusongea mbele katika mambo ya familia, jaribu sana mapenzi yawe ndio kitu ya kwanza ambayo inawalete pamoja. Na mkicha kuunda familia ni kwa sababu mlikutana nyinyi wawili, si watoto, si mali, sio nini, nyinyi ndio mlianza, ndio hiyo familia ikaanza kufanyika. Jameni, ombi langu ni kuwa watu waishi wakiwa na upendo ule wa kweli. Manake watu wanapoishi katika upendo ule wa kweli, hata hizi chaos nyingi tunazoona pale, tunapoona shida zinatokea hapa na pale, hazitatokea. Manake watu, upendo unapokosekana kati ya watu, ndio unaanza kuona violence. Huo ndio ukweli. Tujaribu sana, hata kama ni siku za mwisho upendo unapoa, lakini let's try to imitate ule upendo wa Yesu Kristo. Tukiuingiza ndani ya familia yetu, ndani ya mahusiano yetu, haya familia zetu zitakaa mzuri. Nashukuru sana wale ambao mnaendelea kusupport channel hii, na tunaomba muweze kutusupport kwa njia zote ili tuweze kuona huu ujumbe wa kuleta raha kwa familia na kwa mahusiano unafikia watu. Asante sana, nawapenda sana na muwe na siku njema.